Ikiwa amapiano ndio habari ya mjini kwa sasa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, lakini pia hata hapa Tanzania tunaona the way ambavyo wasanii wengi wakiwa wanakimbilia kwenye amapiano. Hakuna cha msanii mdogo wala mkubwa, wote ni mwendo wa amapiano. Na tunaona pia kolabo mbalimbali zikiwa zinafanyika. Tunaona wasanii kutokea kule South Africa ambapo ndio chimbuko la mziki huo wakiwa wanafika nchini kwa ajili ya kufanya kolabo mbalimbali, lakini pia tunaona the way ambavyo maproducer wanavyokuwa wanatuma instrumento kule ziingiziwe sauti na zinatumwa tena huko katika email, na maproducer wanakuwa wanahakikisha mziki huu wanaupeleka katika namna fulani hivi ya aina yake, na bado wengi wanaonekana wakiwa wanapendezwa na mziki huu wa mapiano. Na tukiangalia Official Marioo ameweza kushare story moja katika mtandao wake wa Instagram, na hii kubwa zaidi ni kuhusiana na wimbo wake wa iPhone Users, na hapa nitakusomea. Ni kweli BASATA umeniambia wimbo wangu wa iPhone Users haujazingatia maadili na nilipokea taarifa hiyo siku 3 baada ya wimbo kutoka. Hivyo mpaka leo bado swala hilo lipo barazani. Hivyo ndo maana sijaendelea na promotion wala kitu chochote kuhusu project hiyo. Huu ni waraka ambao umeweza kuandikwa na Official Marioo TZA. Na tunaona the way ambavyo wasanii wamekuwa wakiletewa malalamiko hapa na pale, hususan katika nyanja mbalimbali ambazo zinakuwa zikidili na mziki kuhusiana na swala zima la maadili, kwa sababu tunaona the way ambavyo mara nyingi kumekuwa na malalamiko juu ya maadili ambayo yanaendelea nchini na sehemu mbalimbali, kwamba wasanii wamekuwa wakichangia kupotosha na kuvuruga maadili. Na hapa tukasema tukusukize hii kubwa kuliko ni kwamba hii nyimbo ya iPhone Users ambayo tunaiona ikiwa inapigwa katika sehemu mbalimbali na kumbi kubwa za mastarehe nchini, bado kuna sitofahamu juu ya wimbo huo kwamba pengine haujazingatia maadili, na bado BASATA wanaendelea kufuatilia zaidi kwamba mwafaka utakuwa vipi, inaweza labda kuna mashairi yatakuwa badilishwe ama ni nini. Bani Hilal sharo sana, lakini pia kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, tunatoa big shout out nyingi. Ikiwa amapiano ndio habari ya mjini kwa sasa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, lakini pia hata hapa Tanzania tunaona the way ambavyo wasanii wengi wakiwa wanakimbilia kwenye amapiano. Hakuna cha msanii mdogo wala mkubwa, wote ni mwendo wa amapiano. Na tunaona pia kolabo mbalimbali zikiwa zinafanyika. Tunaona wasanii kutokea kule South Africa ambapo ndio chimbuko la mziki huo wakiwa wanafika nchini kwa ajili ya kufanya kolabo mbalimbali, lakini pia tunaona the way ambavyo maproducer wanavyokuwa wanatuma instrumento kule ziingiziwe sauti na zinatumwa tena huko katika email, na maproducer wanakuwa wanahakikisha mziki huu wanaupeleka katika namna fulani hivi ya aina yake, na bado wengi wanaonekana wakiwa wanapendezwa na mziki huu wa mapiano. Na tukiangalia Official Marioo ameweza kushare story moja katika mtandao wake wa Instagram, na hii kubwa zaidi ni kuhusiana na wimbo wake wa iPhone Users, na hapa nitakusomea. Ni kweli BASATA umeniambia wimbo wangu wa iPhone Users haujazingatia maadili na nilipokea taarifa hiyo siku 3 baada ya wimbo kutoka. Hivyo mpaka leo bado swala hilo lipo barazani. Hivyo ndo maana sijaendelea na promotion wala kitu chochote kuhusu project hiyo. Huu ni waraka ambao umeweza kuandikwa na Official Marioo TZA. Na tunaona the way ambavyo wasanii wamekuwa wakiletewa malalamiko hapa na pale, hususan katika nyanja mbalimbali ambazo zinakuwa zikidili na mziki kuhusiana na swala zima la maadili, kwa sababu tunaona the way ambavyo mara nyingi kumekuwa na malalamiko juu ya maadili ambayo yanaendelea nchini na sehemu mbalimbali, kwamba wasanii wamekuwa wakichangia kupotosha na kuvuruga maadili. Na hapa tukasema tukusukize hii kubwa kuliko ni kwamba hii nyimbo ya iPhone Users ambayo tunaiona ikiwa inapigwa katika sehemu mbalimbali na kumbi kubwa za mastarehe nchini, bado kuna sitofahamu juu ya wimbo huo kwamba pengine haujazingatia maadili, na bado BASATA wanaendelea kufuatilia zaidi kwamba mwafaka utakuwa vipi, inaweza labda kuna mashairi yatakuwa badilishwe ama ni nini. Bani Hilal sharo sana, lakini pia kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, tunatoa big shout out nyingi.